Dokta, nataka tusalie hapo kwenye hilo darasa la nyota na mambo ya mahusiano, kwa sababu nyota nyingi kwa mujibu wa mazungumzo yako zinaonyesha kwamba zinaharibika pindi ambapo jinsia ya kiume inapokutana na jinsia ya kike ambayo nyota yake tayari ishapata itirafu, au jinsia ya kike inapokutana na jinsia ya kiume ambayo nyota yake imepata itirafu.
Naam.
Sasa swali la msingi ni kwamba ukishatembea na mtu ndo unapata matokeo.
Naam.
Unawezaje kujua huyu mtu nyota yake imefifia kabla ya hujatembea naye?
Sawa kabisa. Kwanza utaangalia hata mzunguruko wa marafiki zake, yaani marafiki zake wenyewe unaangalia mzunguko wao, kwamba rafiki anaweza kawa ni rafiki, lakini ukaona huyu hata nimwambia nige shilingi 2000 hana uwezo kunipa. Pale unajua kabisa huyu mwenzangu ni shida. Kwa hiyo huyu kama anaweza kumiliki 2000 imemshinda, hawezi kumsaidia mimi shilingi 3000. Kwa hiyo pale unajua huyu mwenzangu ana changamoto ya maisha. Moja. Pili, pale unakuwa na kipato chako mwenyewe jinsi kinavyoweza kutiririka au kukipata kipato chako pia inakuwa ni changamoto kubwa. Hapa ndo utakuwa uamshe akili yako kufahamu kabisa kwamba mimi nina shida gani. Kwa hiyo nyota ya mtu kwanza kuifahamu, kwa sababu huwezi kuwa na nyota ya Miri hapo ukamtafuta mtu mwenye nyota ya Miri, hapa hamwezi kwenda sawa, kwa sababu wote itakuwa ni moto. Huwezi kuwa na nyota ya Bayadha alafu ukatafuta nyota tena ya Bayadha. Kwa hiyo hapa hauwezi ukaishi na huyo mtu na hauwezi ukafanya jambo lako likaenda. Inatakiwa Miri hii inaongozwa na Zuhura, Zuhura inaongozwa na Bayadha, Bayadha vile vile inaweza kukaa na Miri, maana pana moto na maji. Naam, kwa hiyo moja lazima iwe chini, moja iwe juu.
Kwa lazima mtofautiane ili muweze kuendana.
Lazima. Naam. Naam, lazima mtofautiane.
Na mnapokutana wote nyota moja, nini kinatokea? Yaani kama ndo maisha ya kuishi kwa pamoja, inakuwaje?
Nyumba kwanza hainakosa amani. Kitu cha kwanza, kila mmoja anakuwa moto. Cha kwanza. Cha pili, matumizi ya kipato yanakuwa tofauti. Yaani umeweka hela yako pale, kama umeificha, lakini mwanamke anaichukua kwa sababu nyota zenu zote ni moto, ni Mirihi, ni mufirisi hiyo. Kwa hiyo hapa ni lazima nyumba iwe ina shida na kipato hakiwezi kukaa ndani.
Okay.
Naam.
Hiyo ni elimu pana sana, maswali yanakuwa mengi.
Naam.
Naomba ni warejeshe watu kwa sababu kuna namba hapo juu watu wanaweza wakazichukua kwa ajili ya kupata mawasiliano kwa urahisi zaidi na Dr.
Naam.
Simbambili.
Naam.
Turudi kwenye eneo la kupata fedha. Unaziita fedha za majini, fedha ambazo ndani yake kuna masharti.
Naam. Naam.
Masharti ambayo yanazungumzwa katika nyanja tofauti tofauti. Unaweza ukapata hizo fedha za majini lakini ukalala chini, ukapata fedha za majini ukawa wenda unafuga kitu ndani.
Naam.
Mambo ambayo ni magumu, ni mazito, watu wanashindwa kuyastahimili, anakuwa na masharti ambayo mwisho wa siku binadamu ameumbwa kukosea, atakosea na atajikuta anarudi kuanza moja na vyote vinatoweka. Ili kwako lipoje? Tunataka tujue kwako hizo fedha za majini zinapatikanaje, masharti yake yapoje, ugumu na uwepesi uko vipi?
Sawa kabisa. Kwanza mali ya majini kabla kuipata lazima ujue nyota yako wewe ni ya nini. Yaani cha kwanza kabla kumiliki hiyo mali, ujue nyota yako ni ya nini. Kwa sababu baada ya kujua nyota yako inakuwa ni rahisi kumiliki mali. Tumezungumzia nyota ya Mirihi hapa. Mirihi nyota mufirisi. Kwa hiyo lazima ujue hili anakupa mali, akupe mali inaenda nyota yake. Kwa njia ya kafara, kwa sababu maana ya kafara si kafara la mwanadamu, ni kafara la wanyama, lakini mnyama huyu anataka kumpiga kafara pia ana nyota yake. Kwa hiyo nyota hii unataka kumpatia mali huyu bwana, ambapo haina sharti, hakuna kulala chini, hakuna kusuyu kwenda wapi wala wapi, isipokuwa tu kikubwa ni kwamba kujua nyota yako, mali zake huyu aweze kupata. Nyota yake hii ni ya Mirihi, tukate mnyama gani? Kuna ngamia, kuna ng'ombe, kuna punda, kuna farasi, sawa bwana, Kuna mbuzi, kuna kondoo. Kwa hiyo nyota ya mtu itatuambia bwana, chukua kondoo pale, fanya kafara lake, basi aweze kupata mali zake. Lakini hakuna sharti la kulala chini, wala usiwe na mwanamke, wala uwe mtu kwetu, hakuna hilo. Naam.
Kwa hiyo kwako haipo. Maana kuna ile mtu anapata fedha lakini haruhusiwi kuoa. Kuna mtu anapata pesa za majini lakini haruhusiwi kutembea na mwanamke.
Naam.
Kuna mtu anatembea anapata pesa za majini, ndani kwake kunakuwa kuna chumba maalum ambacho hakitakiwi kuguswa na mtu wa aina yoyote.
Naam.
Kwako hivyo hakuna.
Hapo kwangu hilo hakuna, lakini ni moja ambalo la muhimu sana. Unapomiliki pesa za majini, kama una mwanamke lazima kwanza afahamu, ili yule mtu asije kuwa mufilisi, kwamba bwana, chumba hiki hakifunguliwi kwa sharti moja.
Hapa kuna vitu vyangu ambavyo tumeweka ni maalum, ni mwanamke tu ndio utakuwa umshirikishe kwenye jambo lako, kwa sababu hata yeye bahati mbaya umeondoka duniani, mwanamke anaendelesha ile jahazi la kumiliki mali ya majini, hakuna sharti jingine lolote.
Wewe ni mtaalamu, umefanya huduma hii kwa muda mrefu.
Naam.
Ugumu na wepesi unakuwa wapi kwa hilo swala, kwa jinsi ambavyo umefanya kazi yako? Mwanaume anakuja hapa anataka pesa za majini, ama mwanamke kwa sababu atatakiwa kumshirikisha pia mumewe.
Naam. Naam.
Ugumu huwa unauona unakuwaje kwa mmoja kumshirikisha mwenzake katika jambo ambalo yeye limemjia kichwani na hakuwa na uhitaji wa kumshirikisha mwenzake katika kile alichokuwa anakihitaji kukivuna?
Naam. Ugumu upo. Ugumu upo mkubwa sana, lakini kikubwa kabisa lazima kwanza waite wawili. Na tunarudi pale kwenye ufalme wa mwanzo wa nyota. Lazima umwambie bwana, wewe nyota yako hii na huyu kupata kipato nyie mali za majini ni ngumu. Nyota zenu zapinzana. Ili zisipinzane inatakiwa kwanza mfate mfumo, wewe utoe kafara la mnyama huyu na wewe mnyama huyu, alafu kisha muendelee kwenye maisha. Na hakuna asiyopenda mafanikio, hakuna, isipokuwa tu ni kumuelewesha mtu. Ugumu upo. Kwa hiyo wanapofika ofisini kwangu mara nyingi wote wanakubaliana, kwa sababu uzuri wenyewe hakuna kafara la kutoa zaidi ya mnyama. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kununua mnyama tukafanya kafara lake akafanikiwa.
Kuna msemo wa Kiswahili unasema unachokipata kwa urahisi huwa kinakuja na gharama kubwa sana ya kulipa.
Ni sawa
Pindi mambo yanapokwenda ndivyo sivyo, watapata athari gani?
sawa. Asali yao tupata kwanza, uchumi wao utaporomoka. Yaani kile kipato ambacho kimehusiana na ufalme wa majini, pale ndipo atakapoporomoka wao. Ina maana ana nyumba yeye, basi itakuwa kwanza kwa vita lazima vitokee baina ya mke na mume, lazima hawa watu wataachana, patatokea mpasuko wa kugawana mali. Hilo ni moja. Mbili, vile vile kama ni mwanamke hana mume au mume hana mke, athari yake ni kwamba atakuwa yeye kwake majanga yaishi, matatizo yani shida zinamwandama, yani kama kwa mtu kidogo ni kesi, anauza hiki mpaka anafika kuwa anakuwa mufirisi. Kwa hiyo anakuja rudi kwenye hali ya mwanzo, lakini atakaporudi tena akakiri makosa yake aliyofanya, basi anafanya utaratibu, mali zake anamiliki kama kawaida.
Huwa tunasikia anakwenda mbali mpaka kuhitaji damu za labda watoto, na kwenda mbali unapoteza wazazi.
Naam. Naam.
Kesi hizo ushawahi kukumbana nazo na aina ya huduma uliowahi kuitoa ulishawahi kufikia huko?
Hapana, kwenye shughuli zangu hilo halijawahi kutokea, kwa sababu tunarudi pale kwenye ufalme tu wa nyota. Ni kwamba mimi katika utajiri wa majini kwa mzee Simbambili, kinachopatikana hapa kwanza ni kafara tu la wanyama. Kwa wanapokosea masharti, wao wanahamisha mali zao kukufilisi wewe, hawaingizani kwenye mambo ya familia, hakuna kafara la mwanadamu. Kwa hiyo pale ambapo umefilisika wewe, lazima utarudi tu kwangu, najua utakuwa umerudi. Na kama mimi sipo, basi wapo wafuasi wangu wanajua utaratibu huu, watakupa utaratibu, watakwambia ilikuwaje, ulileta nini kwa mzee, basi watafanya utaratibu, watakufanyia kafara tena, utasimama kwenye ari yako kama ya mwanzo kumiliki mali za majini.
Kumekuwa kuna mambo mengi katika biashara, na katika ulimwengu wa kibiashara huwa yanazungumzwa mengi pia ndani yake.
Ndio. Naam.
Ili uweze kuuza, ili uweze kuvutia watu, ili uweze kuwa na kauli, vyote hivyo siku hizi vinaonekana lazima uwe umezunguka katika maeneo tofauti tofauti ili kupata ahueni ya kukusaidia katika biashara yako.
Naam.
Wanatajwa sana eneo hilo waganga katika biashara za watu.
Naam.
Ni kweli ili ufanye biashara vizuri unahitaji huduma kutoka kwa mganga mambo yako yaende, au inabidi umtegemee Mwenyezi Mungu ili mambo yako yaende?
Sawa.
Baina ya hivyo vitu viwili hapo, mambo yamekaaje? Wewe mtaalam sasa utuweke sawa.
Sawa. Baina ya vitu viwili hapo vipo, kwa sababu wewe unasema mimi sina baya, lakini wapo watu wanakutafuta kwa ubaya. Kwa hiyo kabla ya kutafuta kwa ubaya, ukimtegemea Mwenyezi Mungu, basi ni lazima kwanza wewe ujitafute mwenyewe, yani uhangaike ufike sehemu kama zetu sisi hapa za tiba asilia tuweze kukusaidia. Na kikubwa ni kubadili tabia, yani ili ufanikiwe wewe unatakiwa ubadili tabia yako, yani tabia na marafiki, maana sio kila rafiki wewe kwako ni mzuri, hapana. Ili uweze kufanikiwa unabidi ubadili tabia, utafanikiwa bila shaka yoyote. Na hili biashara yako isimame, basi wewe ni lazima ufike kwa Dr. Simbambili, utafanikiwa kwa sababu kuna usda. Usda huu hauoni, huwezi kuona kwa macho ya kawaida. Huu ni usda ambao wa kishotani, ambao ni uchawi huu. Kwa hiyo sivyo hivyo bwana, hata ufungue nini utakuwa ni mufirisi tu.
Kwa hiyo kauli ni kwamba ubaya unatengenezwa na mganga na unatatuliwa na mganga.
Pana vitu viwili, kuna mganga na mchawi. Mchawi ni mwingine, mganga ni mwingine. Vitu vya mchawi vionekani, ila vya mganga vinaonekana. Ndio tofauti wake hapa. Ila sisi tunajua hapa tukitazama kwamba ulofanya hivi ni uchawi wa wapi, tunajua hapa tumsaidiaje. Naam.
Kwa hiyo kwenye upande wa biashara pia watu wanaweza wakatatuliwa majambo yao na mambo yakaenda vizuri.
Hakuna shaka lote kwenye upande wa biashara tunawatatulia mambo yao na wanafanikiwa, na wapo wengi ambao wamefanikiwa katika shughuli yangu hapa.
Tulipokuwa tunafungua tulihitaji Tanga, lakini wapo watu kutoka maeneo tofauti ambao wanakutazama kwa hivi sasa.
Naam. Naam.
Wanajiuliza, Simba Mbili tukihitaji kumpata, tutampata vipi? Tutaipataje huduma yake aliyakuwa yupo Tanga? Kuna watu wapo mbali, wapo nje ya taifa hili la Tanzania. Wanampataje Dr. Simba Mbili kwa ajili ya kupata majawabu ya matatizo yanayowatatiza?
Sawa, ni rahisi sana kwa sababu namba za simu zinapatikana. Alafu vile vile kikubwa ni mtu uweze kufahamu, kwa sababu uzuri wa matibabu ni ukishafahamu mtu asumbua na nini na nyota yake ni ya nini, basi unaweza ukafanya kwa njia yoyote ili iweze kufanikiwa. Ni kuadui unapozwa na nini na nyota yake ni ya nini. Naam.
Okay. Kwa unaweza ukatoa tiba ukiwa hapa mtu yupo Kenya.
Naam. Hiyo bila shaka tunatibu sana hali hizo. Watu wako Arabuni, Maka, wengine wako huko Saudi Arabia, wengine wako huko Marekani. Kikubwa ni majina ya mtu, ukishamtazama nyota yake na uadui wake ni wa nini, basi tunatibu tu.
Okay, sio lazima afike hapa.
Haina ulazima wa kufika. Anakuwa karibu anaweza kuja, au kwa mbali pia anaangalia na fursa yake, lakini kikubwa tu tuweze kufahamu nyota yake ni ya nini, maradhi yake ni ya nini, na tunatibu na vifaa gani.
Namba inayoonekana hapo juu ni inapatikana mpaka kwa WhatsApp au ni namba ya kupiga tu kwa simu ya kawaida?
Hii namba inaonekana hapa juu ni simu ya kupiga kawaida tu. Naam.
Sasa namba ya WhatsApp kwa wale ambao wapo nje ya taifa la Tanzania ungehitaji, ingekuwa vizuri zaidi.
Ingekuwa vizuri zaidi. Basi sawa, ngoja tufanye maarifa, ninipatie namba ya WhatsApp.
Dr. Simbambili ni dokta mzuri sana, alinisaidia mwaka 2001. Nilipata changamoto kwenye ndoa yangu. Niliishi na mume wangu, lakini baada ya muda mume wangu alibadilika sana. Alikuwa na matatizo mengi na changamoto nyingi ndani ya ndoa. Nilihangaika na familia yangu na wakwe zangu, lakini baada ya muda nilipata mtu alinipeleka kwa mtaalamu Dr. Simbambili. Kwa hiyo Dr. Simbambili mimi amenisaidia sana katika ndoa yangu. Baada ya kunishughulikia yeye na kumshughulikia na mume wangu, baada ya muda mume wangu alibadilika na kukaa sawa ndani ya ndoa yangu. Mpaka hivi sasa ninavyoelezea hapa, naona naenda vizuri na mume wangu na maisha yangu na ndoa yangu, tunaendelea vizuri pamoja na familia yangu.
Mimi ni mfanyabiashara mzuri, biashara zangu mimi za samaki, ndachukua baharini, naja na kaanga, nauza, ila ilifikia hatua nikawa siuzi kabisa. Yaani siuzi kiukweli, siuzi, sifanyi biashara kabisa. Nikakaa, baada ya kuuliza uliza, kuna mtu akaniambia bwana kuna dokta hapa, kuna Dokta Simbambili. Nikamwambia basi hebu nipeleke, maana mimi nashangaa biashara yangu sasa hivi imekuwa imekwama kabisa, sifanyi biashara yoyote. Akaniambia hebu twende. Kweli siku nikaenda. Kwanza mimi nilikuwa ni mvivu sana kwenda kwa huyo dokta. Ila baadaye kweli moyo ukanijia tu kwamba ngoja niende, maana hali imezidi kuwa ni mbaya, ni ngumu. Nikaenda kwa yule dokta, kufika kwa dokta yule pale nikamuelezea jinsi hali ilivyo. Kweli akanishughulikia. Ndani ya siku mbili tu mimi walikuja kuniita mchawi. Kwa sababu nilikuwa si, yani wenzangu hawauzi mpaka mimi nimalize. Nikishamaliza biashara yangu mimi, nikishafungasha nikiondoka huko nyuma ndo anauza. Wakasema wewe mama fulani mchawi bwana, hauzi mpaka si, yani hatuuzi mpaka yeye amalize biashara yake. Na ni kweli mimi nilikuwa mpaka nimalize na wao ndo wauze. Namshukuru Mungu sana, Dr. Simbambili amenisaidia pakubwa mno. Namshukuru Mungu.
Sawa, Dr. Simba Mbili.
Naam.
Na mara nyingi huwa jina linanijia la dokta.
Naam.
Vyovyote mtu atakavyoweza kukuita, iwe ni mganga iwe ni dokta, wote hao shughuli yao ni moja, ni kutibu.
Naam. Sawa.
Labda tukiwa tunaelekea ukingoni, tungependa kujua huduma ambazo zinapatikana ama tiba zinazopatikana kwa Dr.
Naam.
Simba Mbili.
Sawa. Tiba tu tibu hapa ni nyingi. Kuna wale wanaotafuta twasema ndoa zao zina mgogoro sana. Basi hapa ndoa yako yoyote inayokusumbua ukileta kwangu hapa imekwisha, na utatulia na mume wako kwa muda wote. Na chengine vile vile kuna maradhi, hakuna maradhi ambayo yale sugu hapa. Basi ukija kwa Simbambili hapa yanafanikisha, utafanikiwa na maradhi yatakwisha. Lakini kuna wale nguvu za kiume inawasumbua sana. Mimi nawakaribisha kwangu waje hapa. Kiukweli Hata wakitaka uume huo wanavyotaka wao, hilo halina shaka, waje kwa Simba Mbili waweze kupata tiba hiyo. Naam, mambo yani hayana shaka hapo.
Mambo yanakuwa mujarab.
Naam,
Kuhusiana na kusafisha nyota, mambo ya uzazi.
kusafisha yani uzazi hapa, kusafisha nyota ni vitu vya kawaida sana. Tunasema vitu hivyo sisi tumeshangaika navyo, tumevizoea, ndio maana hatupendi kuvitaja. Lakini ukitaka nyota yako ing'ae, karibu sana hapa bwana, nitakupa cheo utapata, na mafaru wa matajiri watakunyenyekea, na vile vile biashara yako itakwenda kama ulivyotaka wewe mwenyewe.
Pete zina tafsiri gani kwa haraka haraka?
Pete na tafasiri mbili. Kuna pete hii nyekundu, hii pete tunaita ni ya Mwalimu Mzuka ama Ruania. Kwa hiyo hii nayo zinaambatana na ufalme wa majini na mali pia za majini. Ili uweze kufanikisha, hizi ni pete za bahati. Yaani uweze kuvaa pete kama ukujua nyota yako ni ya nini.
Okay.
Hizi ni pete za bahati.
Kwa mtu asinunue tu na kuvaa bila kujua.
Yaani usinunue pete bila kujua nyota yako ni ya nini. Watakuwa uvae pete kujua nyota yako ni ya nini, kwako mambo yatakuwa mujarabu rahisi kabisa, kila kitu kitaenda salama.
Kwa kila nyota inaendana na rangi yake.
Naam, kila nyota inaendana na rangi yake.
Huwa naona kuna za bluu, kijani, nyekundu.
Naam, naam, naam.
Kwa zote huwa zina tafsiri tofauti.
Zina tafasiri yake tofauti.
Okay.
Naam.
Ni Dr. Simba Mbili, naomba nizungumze kwa utulivu mkubwa.
Naam.
Wewe ambaye unahisi kuna jambo linakwenda ndivyo sivyo, wewe unahisi una changamoto, una maradhi ambao pengine katika ulimwengu wa kibaiolojia yameshindwa kupata majawabu, unaweza ukajaribu kwa tiba mbadala.
Naam. Naam. Naam.
Haukatazwi, unaweza ukamtafuta Dr. Simba Mbili kwa nambari 0655 90 77 37, 0655 90 77 37. Ameweka bayana ya yale aliyoyazungumza kuwa huduma yake inaweza ikakufikia popote pale ulipo pindi tu mtakapofanya mazungumzo ya kujua nini kinachokutatiza, lakini kukuangalia katika ulimwengu huu ambao yeye yupo na kujua ni vifaa tiba gani vinavyoweza kutumika ili kutatua jambo lako. Unaweza ukamtafuta na nambari za WhatsApp kwa wale ambao wapo nje ya taifa la Tanzania, basi zitapita hapo chini ili muweze kupata mawasiliano ya Dr. Simba Mbili. Mimi kwa hapo naomba niweke nukta mpaka pale ambapo tutakutana naye kuzungumza mengi kwa kina, kwa sababu tumepata walau kupembua kwa juu juu kuhusiana na mambo ya nyota, mambo ya pesa za majini, lakini kwa uchache tukizungumzia kuhusiana na vile mambo huharibika pindi watu wanapokutana kitendo. Tunayo mengi ya kuja kuzungumza na Dr. Simba Mbili. Anapatikana Tanga. Kwa wale ambao ni wenyeji wa jiji la Tanga, basi mnapofika Hale mnakuwa mmefika moja kwa moja kabisa kwa Dr. Simba Mbili. Nambari 0755 90 77 37 ni nambari pekee ambayo unaweza ukampigia Dr. Simba Mbili muda wowote saa yote na ukampata, kama ni mwenyeji wa jiji la Tanga, kama ni mwenyeji wa taifa la Tanzania. Na wale ambao wapo nje, basi tumia namba za WhatsApp hapo chini ili iwe rahisi zaidi. Mimi kwa hapa naomba niweke nukta. Labda kuna lolote ambalo unataka kumaliza nalo?
Mimi kikubwa ni kusema tu na wakaribisha sana, siku nyingine muweze kuja ili kumipa faida zaidi. Kwa hiyo hilo la kwangu tu ni hilo, sina jingine. Namitakia safari njema na siku nyingine mkaribie sana.
Shukran sana.